Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya LF Media, siku ya leo ni siku njema sana kwetu na kwako pia, ambayo Mungu ameifanya, lakini pia kuna jambo kubwa zuri ambalo litakufanya maisha yako yabadilike, ujue Mungu kwa kweli ni nani. Maisha haya ya duniani ni maisha ambayo yamejawa vitu vingi vya kila aina, na nguvu ya Mungu inatenda kazi, lakini na nguvu za giza zinatenda kazi pia. Na leo tumekutana na mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa katika hali ambayo ni ya kutisha sana, lakini amekutana na Mungu, amebadilisha maisha yake. Na nakuomba ushuhuda huu uchukulie wa nguvu sana kwako, na naamini utakujenga na kubadilisha maisha yako kiujumla ya kiroho. Kwa naamini leo utapokea kitu kizuri sana. Karibu sana. Huyu mtumishi ninayemwona amekuwa mganga wa kienyeji, amekuwa mchawi. Maana mganga na mchawi ni kama tu kitu kimoja. Kaa tayari kusikiliza ushuhuda wake mzito sana ambao utakujenga. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi.
Amen. Karibu sana.
Amina sana.
Naamini una jambo kubwa la kutueleza hapa.
Amina sana, ina jambo kubwa sana.
Kwa sababu jina lako naitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Samuel Gerald.
Gerald. Na wakati ukiwa mganga ulikuwa unaitwa hilo hilo jina?
Hilo jina langu bwana nilipewa na mama, lakini mama alikuwa anakataa nisiwe mshirikina, kwamba hili jina alipewa na Mungu. Sasa mimi nikawa mbishi kweli kweli kwamba haiwezekani mimi nimtumikie Mungu kwa sababu najua huko kwanza hakuna fedha, lazima nizame kwa shetani nipate fedha.
Umezaliwa wapi?
Mimi bwana ni mwenyeji wa Kigoma, lakini sasa hivi niko mahali hapa Ushirombo.
Kwa umezaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya.
Wa Kigoma huko wilaya ya Uvinza pale. Sasa hivi ni Uvinza.
Wanasema Kigoma ni wachawi sana. Ni kweli?
Kigoma hiyo historia ipo, lakini sasa wachawi wapo, sikatai, na tena waganga wa kienyeji wapo ni wengi, kama ulivyosema mtumishi kwamba waganga huwaga uganga na uchawi vinaendana, lakini katika uganga una utofauti. Kuna uganga ambao ni wa tiba, pia kuna uganga wa tuseme kama vile uvumbuzi wa kitu. Sasa mimi nilikuwa na jini hilo la uvumbuzi, kuvumbua vizimba, kuvumbua jua huu mti nikichanganya hivi tayari.
Au Ufumbuzi.
Ndio maana ukifuatilia waganga wengine waga wanakuja kununua kwa waganga wenzio vizimba.
Okay.
Sasa vile vizimba vimepatikaneje? Ukijiuliza swali hilo utapata jibu. Lakini ukweli ni hivyo, kuna majini ambayo yanagawa kwa kutumia watu
Niseme umekuwa mganga kwa miaka mingapi? Yaani ulianza mwaka gani uganga wa kienyeji?
mitano. Mwaka ilikuwa mwaka ya 97, 2010 ndo nikaokoka.
Ndio kuokoka.
Ndo nikaokoka.
Sasa na uganga ulipata kwa style gani mpaka umekuwa mganga ilikuwa
Huu uganga bwana, ilikuwa mwaka 90, kuna kababu kamoja kalijenga urafiki tu kababu. Tukajenga naye urafiki leo kazee wa 90 hiyo.
mwaka wa 90 na ngapi? 90.
Tumejenga naye urafiki kuelekea 95 kakafariki. Kalivyofariki ile kababu, kumbe kameniachia ule yale majini yake. Siku moja sasa sijitambui, nikaota ndoto nikiwa naitwa na mtu. Basi nilivyoitwa na mtu, basi ile ndoto kweli nilimwambia mama yangu na mzazi na baba yangu, akasema hii ndoto hapana, ni nzito sana, hatuiwezi. Mtu mweupe amevaa nguo gani nyeupe akuite? Hapana. Basi ndipo sasa kuanzia pale mwanzo wa kwanza kugundua kabisa dawa, nilikuwa na linundu hapa, nundu la upele kwenye goti langu hili.
Kwenye goti.
Nikapelekwa sehemu ya jangwa jangwani, kama mbugani mbugani, kuna mto pembeni. Nikaambiwa chuma huu mjani huu ujipake pale pale kama siku 5, ule nundu kama imefanyaje, ikawa imefutika. Kuanzia pale pale nilianza kuoteshwa na kuoteshwa miti, hatimaye sasa ndio nilikuwa napelekwa sasa milimani, sasa porini, wananionyesha mizimba vizimba, mpaka niwe kugundua kizimba cha mzungu alikuwa amejinyonga mfupa wa mzungu aliyejinyonga katika wakoloni kile pindi kile enzi zile. Basi kizimba kimekuja kuniletea fedha sana na kimefanya kazi kubwa sana.
Kabla tujaendelea, kizimba ni nini?
Kizimba ni vitu ambavyo vya kuchanganya na dawa. Ili nieleze kiupana ili jamii iweze kutambua. Mti kama mti hauwezi ukafanya kazi bila kizimba. Na kizimba ni kitu ambacho kilikuwa ni kitu kihai kikafa. Ndio maana ya kizimba. Kilikuwa ni kitu hai kikafa.
Alafu kikafa. Kama mfupa vile ama ni nini?
Mfupa hata ngozi inatumika kuwa kama kizimba.
Kwa unachukua mfupa ndio unatumia kuweka dawa ama ngozi inaisha ama.
Kama mfano mfupa unaweza kumkataa mtu kidogo ukamuuzia, atajua jinsi ya kuchanganya na miti shamba yake yeye. Anaweza kaunguza kama jivu au akakata kidogo akawa anachanganya na zile dawa. Kwa hususan kama haya mazindiko ya majengo, mashamba, lazima iwe na vizimba.
Aha. Kwa uganga umefanya kuanzia mwaka 90 mpaka 2010.
Mwaka 90 ndio nilikuwa na kale ka babu. Kukoma kwangu katika uganga na kuingia kuzimu nilianzia 97.
97. Kuna wageni wawili. Hawa wageni mmoja nimekuwa naye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kipindi nilikuwa naye tukiongea kuhusu habari za huduma zake, nadhani wakati kama unafuatilia channel hii ulimuona na amekuwa baraka, kama unafuatilia pia nyimbo zake kwa mtandao zima. Na leo amenitembelea, ngoja tuongee naye pia naye umuone.
Naitwa Amani Kadida, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nimepata fursa nyingine tena kuwepo katika studio hii. Tunashukuru Mungu tumekutana na mtumishi wa Mungu hapa. Karibu sana, karibu sana rafiki.
Asante sana. Asante rafiki yangu wa Bwana. Asante sana.
Ulichagua fungu jema sana kumtumikia Bwana Yesu.
Amina sana baba. Amina sana, amina.
Amen. Kwa hiyo tuko na mtumishi huyu katika harakati za Injili tumekutana naye leo hapa. Sasa katika mambo ambayo amekuwa anazungumza, nimefurahi sana kuona kwamba sasa ameacha shetani anamtumikia Bwana Yesu. Mimi nitaka nijue kidogo.
Ndio.
Umesema kwamba uliingia kuzimu. Kwani kuzimu ipo?
Kuzimu ipo.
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 Kwa hiyo ulipoingia kuzimu ukaenda kwa ajili ya kuongeza ili uweze kufanya kazi yako hiyo ya uganga vizuri, ikabidi uingie.
Sawa mtumishi, amina sana.
Unaweza ukaendelea sasa.
Pale mimi nilivyopelekwa, nilipelekwa na ile jini moja kwa moja mpaka kule kuzimu.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo ulikuwa na jini ambalo ulikuwa unaishi nalo.
Nilikuwa na jini.
Okay.
Lakini jini hilo kama nilivyomueleza mtumishi wa Bwana mwandishi wa habari hapa kwamba hilo jini lilikuwa lina utambuzi, uvumbuzi, kuvumbua vitu.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa inakuelekeza wewe kutambua vitu.
Hilo jini ndio linaelekeza huu mti huu ukichanganya na kizimba hiki basi mtu anapata tibabu.
Utapata matibabu.
Kwa hiyo wewe haukuwa na dawa za kutajirisha, labda za kuzindika nyumba. Watu tunaona wanapo wakati Mungu amewabariki wamepambana kwa hali ya kawaida wakapata mafanikio, lakini wanapopata mafanikio wanasahau kwamba Mungu amewapa yale mafanikio, wanaenda kwa waganga. Wanaenda kwa waganga wanatafuta kwamba waweze kuzindika. Je, wewe hiyo ulikuwa unafanya?
Ndugu mtumishi wa Bwana, ni kweli mimi nilikuwa nalifanya hilo. Hizo dawa nilikuwa nazo. Hakuna dawa ambazo nilikuwa sina. Yaani wewe elewa kitu kuelewa kwamba kuzindua kitu. Hakuna dawa ambayo hapa duniani ingefanyika kazi. Ndio maana nasikitika sana kuona watumishi wa Bwana wanajaribu kugusa mitishamba. Mitishamba wanaifanya kinyume.
Kabisa.
Hii mitishamba shetani ashaikalia, ndio anahifadhi. Hebu kumbuka mtumishi wa Bwana, Yesu mwenyewe alipojaribiwa aliambiwaje? Kwamba hii miliki ukinisujudia nitakupa. Sasa hii mitishamba vitu vyote anavyomiliki shetani kule.
Waganga.
Waganga wako tabaka aina mbili.
Sawa sawa.
Kuna waganga ambao wananyoka moja kwa moja kuzimu kwa shetani, alikofungwa shetani. Kuna waganga wa kupeana wa hapa hapa duniani. Hawezi kuingia kuzimu yeye. Yeye atatumikishwa na ile jini la hapa hapa duniani. Na lile jini yawezekana hata kule halijulikani lishafukuzwa na wao wanatenda dhambi.
Majini yanamkosea,
Majini kule yanamkosea shetani kule, zile amri zinashindwa, anafukuza.
anayafukuza.
Yanakuja hapa duniani sasa. Hayo huwaga hata siku za hukumu yatakosa pa kukaa. Yatakosa pa kukaa.
Kwa Mungu hayapo na kwa shetani hayapo, maana alimkosea shetani.
Kwa hiyo yanaenda wapi? Yatakuwa upande gani?
Yaani upande wake Mungu mwenyewe ndio, sababu ni viumbe. Kumbuka hata Mungu alisema kwamba tuumbe vitu visivyoonekana. Iye Mungu atajua pako yaweka yeye, sababu maana aliviumba vitu visivyoonekana. Na leo tunavyo hivyo vitu ambavyo tunatembea navyo duniani, ambavyo vitu ambavyo havionekani, ambavyo hivyo vinavyowasababishia waganga au waganga wa hapa sasa. Nimesema kwamba waganga wa aina hizi, wa aina mbili. Wale waganga wao wanaruhusiwa hata kuoa wanawake 20.
Ambao wana majini sasa.
Wana majini hapa duniani. Lakini mganga wa kuingia kuzimu original kabisa na shetani mwenyewe amekubalika na shetani, uwaga amri ni hii, haoe mwanamke mmoja, hata uzinifu utapewa masharti.
Hawezi kuwa wake wawili.
Yaani hauwezi. Hata mimi mwenyewe nilipewa hilo sharti, nisiwe mwanamke wanawake wawili, oa mwanamke mmoja.
Usiwe mwanamke.
Unaona huyo mwanamke na usijafanya mambo ya ovyo ovyo, ushirati shirati.
Sawa sawa.
Unaona yanakukatalia. Ukitaka kufanya usherati lazima uende kuzimu kwanza, urudi kule ukaombe kibali, upewe kibali.
Ukaombe kibali. Okay. Kwa hiyo sasa unakuta labda mganga kama mganga anajiita ni mganga wa kienyeji, ana wake zaidi ya watatu, na bado unakuta pale hawezi kuingia kuzimu kwa sababu ana wake zaidi ya hao.
Hawezi kuingia ya hao hao.
Okay.
Ndio maana wale watu wa hivyo utawagunduaje? Huwaga wanaamsha jini.
Wala sawa sawa.
Wanaamsha jini. Hao na maana wanaamsha ni majini hapa hapa. Lakini mganga original kwa shetani anakwambia nenda nitakufanyia mambo yako, njoo kesho au muda wote. Ameenda kuleta sasa. Utarudi mzigo mwenyewe, sio waamshe.
Anafuata mzigo mwenyewe.
Sasa
Na kweli babu yangu kweli alikuwa anaamsha.
Alafu utakuta
Anapiga makelele hapo, anapiga makelele, alafu anakwambia 1 2 3 kwa la hapa duniani.
1 2 3 4, lile jini naongea naye la hapa duniani. Ndio maana ukuta mengine ni machonganishi, lakini ya kutoka kule moja kwa moja ni moja kwa moja live.
Sawa kabisa. Okay.
kwa shetani anafanya kazi naye kwa njia hiyo.
Yaani shetani anafanya kazi tena tena, acha.
Lakini shetani anawajua kwamba hawa nao pia wananitumikia, ila hawawezi wakamuona.
Anawajua Ya. Hawezi kumuona.
Sasa ilikuwaje ukapata jini wewe tena?
Mimi kulipata hilo jini kama nilivyoeleza awamu ya kwanza, kama babu yule yule babu tuliofanya naye urafiki, kale kababu tuliofanya urafiki sana, unaona, ya tulifanya tukatengeneza urafiki sana. Sasa ule urafiki na hisi ile jini lilirudi kwangu, kwa sababu na kinyewe kilikuwa na uganga wa hivyo hivyo. Ukienda kwake alikwambia bwana nipe dawa, anakwambia njoo kesho.
Sawa.
Unaona? Basi utavumilia, utarudi. Ukija anakwambia dawa hii hapa. Tena anakwambia bwana, hii dawa sio kama chumvi, hii sio kama sukari, mwanao katumia hivi na hivi, inakuwa ni vile vile. Siku moja akiwa analima mpunga akaniambiaje, unaona huu mlima huu? Huu mlima mwanangu una vituko. Siku moja nje nikutembezemo. Nikiona kama ni mzaa mzaha tu, tukatembea tembea kwenye mlima kule.
Sawa sawa.
Lakini sasa cha ajabu sasa, kalipokufa na mimi baada ya zile shida zimekuja sasa kupokea zile jini, ile jini sasa na kulitambua kwamba nina jini.
Sawa sawa.
Ule mlima nilikuwa nautumia sana kwendeko kule kule kwa yule baba.
Na ukawa unaenda kule kule kwenye ule mlima. Shetani yupo na anafanya kazi, na waganga ni sehemu yao ya kufanya kazi.
Yaani wanafanya kazi usiku na mchana.
Haya, kuna waganga wengine huwa wana chanja chale.
Ndio.
Wewe ulikuwa ufanye hiyo?
Kuwachinja chale lipo ni sawa, kwa sababu waunganishe na ile damu yao. Hiyo ni maagano ya damu, ile ni maagano ya kule. Kwa mfano nimechukua damu yako nimeipeleka kule kuzimu, itakuwa inamea kule kuzimu.
Sawa.
Ndio maana tunachanja, ni lazima nikuchanje.
Kwa ukichanja ile damu unakuwa umemwekea agano moja kwa moja.
Moja kwa moja ile maagano, ile damu yake ile, anajua kabisa hii damu ni yangu.
Yaani shetani anajua kwamba hii mtu ni ya kwangu hii.
Ehe. Yaani hivyo.
Ndugu mtazamaji, umesikia mengi. Tunazidi kupata mengi ya uganga, tunazidi kufunuliwa. Kwa aliye wa rohoni hapa anaelewa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ilikuwa kuwaje ukaokoka?
Na unajua Mungu Bwana atuache aitwe Mungu.
Sawa sawa.
Kile anasema hakuna kinachoweza kushindikana kwake. Hata uwe ganga livipi.
Utaokoka tu. Ilipofika 2009 nikiwa Kigoma kule, jamani, nikamtengenezea dawa kijana mmoja, ila baba yake alikuwa mwokovu kweli, mlokole kweli. Nimempiga dawa kweli vizuri, nimekubali. Amenipeleka kwake ili nikamtengenezee nini? Nikamtengenezee zindiko. Hasa waliokoka uoga wavamiwe. Basi yule kijana hajui kwamba baba yake ni mwokovu kweli kweli, ameiva kweli na Mungu kweli. Aliponiambia bwana, twende ukanizindikie, kweli nilimkubalia, tukaenda. Kufika ilikuwa majira ya saa 8 ya usiku. Nimefika pale kama kawaida yetu, wanajua waganga wa kienyeji wanatambua, lazima unapoingia kutembea sehemu, ukitaka kuingia sehemu ambapo pamefungwa, ni sharti kwanza uvue nguo
Zote.
zote. Hilo zindiko wanalitambua. Sasa ile nachukua vizimba vyangu nianze kuweka, yeye akaanza maombi, nami nikiwa uchi. Nikasema la, hapa nimekamatwa.
Ngoja kidogo. Kuna point moja hapa. Yule kijana alikuwa bado anaishi kwa wazazi wake?
Bado kuna wazazi.
Aha, kwa sababu nilikuwa sijaelewa vizuri. Kwa hiyo ulimtengenezea, oho, kwa hiyo yani yuko kwa wazazi ila amejenga tofauti pembeni na lakini hayuko mbali na wazazi wake.
Lakini nyumba tofauti. Tofauti. Pembeni na wazazi.
Baba yake ili afanyie asimroge ama
Asilogwe.
baba yake asirogwe.
Asilogwe baba yake.
Kwa anazindika na baba yake naye asirogwe kama yeye.
Na baba yake asilogwe, awe kama yeye.
Aha.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtu mmoja anaweza akaisumbua familia akiamua kuingia kwa shetani, anataka aingize na familia nzima.
Ndio hivyo. Kwa shetani. Na yani ya. Ni hivyo.
Oho.
Kwa ukaenda sasa.
Nikaenda mara ya kwanza hiyo, nikasikia sauti baba yake anaomba. Nikashindwa, nikatoka mbio. Kaambia bwana, mbona baba yako anazidi kuomba? Siwezi kufanya mambo yangu, anaomba. Akasema rudi, rudipo tena. Nikarudi mara ngapi? Mara tatu, nikashindwa.
Kwa hiyo ulikuwa unasikia tu anaomba tu, yani ile sauti ya maombi.
Anaomba tu, anaomba. Na maana kitu nifanya mimi nisiweke dawa zangu, maana moja kwanza niko uchi. Na pia naye anaomba. Na maana yuko anaona, hajalala tena. Maana ananiona.
Kwa hiyo kaisha anakuona ameanza kuomba kwa sababu uko uchi.
Tayari ameniona. Kwa sababu alikuwa anakemea vitu ambavyo mimi kama mimi ananikemea mimi. Nikashindwa sasa kuweka dawa zangu pale, nikakimbia.
Ikawaje sasa?
Basi ikabidi nimwambie Bwana nipe changu mimi niondoke. Kwa sababu baba yako amezidi kufanyaje kuomba. Lakini baadaye baba yake kwa sababu yeye ilimhuzunisha, ikabidi ambane baba yake, vipi baba, mbona usiku kulala? Lakini baba yake amdhibitisha kwamba mimi kuanzia saa 4 nilifanya maombi machache tu nikalala kulala. Na isitoshe na mimi nilivyookoka sasa.
Kwa hiyo yale yani anamwambia kijana wake, wewe umeingia pale saa 8 za usiku, lakini baba ameomba saa 4
Saa 4 ya usiku.
Hapa akalala.
Saa 4 akalala.
ila akalala kabisa. Lakini wewe wakati unaingia pale una
Uliingia saa 8.
Niingia saa 8 ya
Ulikuta
saa 8
usiku.
naomba.
ulikuta anaomba.
Yaani nilipoingia tu tayari nakaanza maombi.
Kwa hiyo manake yalikuwa sio maombi ya saa 8, ila ulisikia sauti ya maombi, ile maombi ya saa 4 aliyoyaomba kwa yaliendelea kutamkika.
Sauti ya maombi. Ya. Yaliendelea kutamka pale kwenye chumba kile.
Kwa hiyo baba amelala, lakini maombi bado unasikia
Yanaendelea.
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 Ya.
Kwa wao
Nguvu ya maombi.
jamani, watu wa Mungu mnatusikia vizuri hapa.
Nguvu ya maombi.
Kwamba huyu mtu amelala saa 4. Ameomba saa 4, maombi unayoombaga unalala yale. Kumbe Mungu ameyahifadhi. Yanaendelea mpaka asubuhi. Na maana adui wanaokuja kama hawa wachawi walivyokuja siku ile.
Ya.
Akuta maombi yanaendelea mpaka asubuhi, wakashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ukilala bila kuomba shauri yako.
Amina.
Kwa hiyo ikawaje sasa hiyo siku ukashindwa kabisa?
Basi nikashindwa kabisa. Akanipa changu nikaondoka.
Hiyo haikukufanya ubadilike umjue Mungu, bado uliendelea na mambo yako bado.
Hapana, niendelea kufanya mambo yangu kabisa kabisa.
Ikawaje sasa baadaye?